Hata wewe ulioikosa siku ya leo, mimi naamini siku moja utaipata, kwa sababu hii sio ya watu fulani, ni ya kila mtu, mtu yeyote ambaye ameweka nia na bidii kwenye anachokifanya. So ngoma hili linaitwa Tutatoboa. Kwa wale ambao wako kwenye ma TikTok na media tofauti tofauti nchini, nadhani wamekutana na hii nyimbo, na namshukuru Mwenyezi Mungu imewabariki baadhi ya watu na watu wanaipenda sana.
Okay. Angel TV nao
Okay.
niko na DNase hapa, ni moja kati ya washiriki ambao wameshiriki Vwawa FM Awards 2024, na siku ya leo ndio hizo awards zilikuwa zinatolewa, na siku ya leo naona amepokea tuzo zaidi ya moja hivi. Umepokea tuzo ngapi vile?
Tuna tuzo mbili.
Ni tuzo gani na tuzo gani unaweza ukatuambia labda?
Kwanza kuna msanii bora wa kiume, tuna nyimbo bora.
Mbona zisoma kama una hakika vile?
Sitaki niongee kitu ambacho kiko tofauti kwa sababu tunaifikishia jamii.
Oh.
Unajua?
Okay, zigeuze tu kwa kamera kidogo tu mbwembwe sasa. Okay, ni nini ambacho DNase kimekushawishi zaidi wewe kushiriki katika tuzo hizi za Vwawa FM Awards?
Au cha kwanza kabisa ni uhakika wa kazi zangu ninazozifanya, lakini pia mapambano yanafanyika. Nadhani nyinyi ni mashahidi wa hili.
Unadhani ambao hawajashiriki walikuwa hawana mapambano au hawana uhakika wa kazi zao?
No, nadhani ni muda. Unajua hivi vitu havijawahi kutokea huku kwetu Songwe. Si unaelewa? Ni mara ya kwanza na vimetokea kwa ukubwa, so watu hawakuichukulia kivile, lakini hii ni heshima kwa sisi wasanii, wapambanaji, watafutaji, ni heshima kubwa sana.
Unarudisha ule msemo.
Leo mimi naibuka na tuzo mbili, sio rahisi kama wengi wanavyofikiria.
Unawaambia nini watu ambao wanakuangalia siku ya leo na jamii kwa ujumla? Unawaambia nini sasa kuhusiana na hizo tuzo ambazo umezipata, lakini pia kwa wale ambao wanatamani kushiriki ila walikosa nafasi au wameshiriki na wamekosa?
Thamana nafasi hii niliyopewa tena, kama kawaida yangu, naomba nitoe ofa ya upendeleo tena. Huyu msanii bora wa Bongo Flava taomba nimpatie mifuko 10 ya simenti kutoka Mbungula. Wimbo bora wa Bongo Flava, hii tuzo imeenda kwa DNase.
Kikubwa tusichoke kupambana kwa sababu kila jambo lina kusudi. Si unaelewa? Kupata na kutokupata yote ni makusudi ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana mtu hajapata, kuna bidii fulani ya kuiweka katika hustling zake. So hii ina inspire tuendelee kuongeza bidii.
Taje wimbo bora wa Bongo Flava, hii tuzo imeenda kwa DNase.
Lakini pia na kwa mimi ina maana kubwa sana kwa sababu inaonyesha kile kitu ninachokifanya, it means kinaonekana kwenye jamii. So situacha kupambana. Kama nilivyofanya, nimepiga push up, ile ni ishara ya kwamba mapambano yanaendelea. Sitochoka na nafikiria kuchonga kabati kubwa ambalo litakuwa na tuzo nyingi tofauti tofauti za Tanzania na nje ya Tanzania. So niko tayari kwa vita, kupigana kwa ajili ya kuendelea kuweka heshima ya nyanda za juu kusini na Songwe kwa ujumla na sehemu zote ambazo wanamuona DNase. Natamani siku moja tuwakilishe Tanzania. Natamani siku moja twende sehemu mbalimbali tuwakilishe, mjivunie na nyinyi kwamba bana, huu ni msanii wetu, tulimtoa hapa, tumemsogeza na hivi sasa yuko hapa.
Nikurudishe nyuma kidogo, umesema una mpango wa kuchonga kabati kubwa itakayokuwa na tuzo za nje ya Tanzania, pia ndani ya Tanzania na nje ya Afrika Mashariki.
Yeah.
Mimi nimeongezea kwangu.
Yeah.
Una uhakika gani wa kupata tuzo hizo? Labda yani, maanake mpaka umeongea hivyo una kitu ambacho kinakupush au kinakupa uhakika zaidi wa kupata tuzo hizo.
Oh, cha kwanza kabisa nataka kwanza mashabiki wajue kuimba Tutatoboa sikufanya usanii, niliongea kitu ambacho kiko moyoni mwangu. So kiufupi mimi napambana. So na naamini Mwenyezi Mungu amtupi mtu ambaye anapambana. Nyinyi ni mashahidi juu ya hili.
Okay, umeongea sana mapambano, umeongelea vitu vingi sana, unaweza kutupigia vesi kidogo?
Kwanza na wapatano wanangu wote wa kitaa, hizi tuzo leo ni zenu, sijazipata kwa sifa, kwani mimi sikuzaliwa nazo, nimezikuta hapa duniani. Oya, nakubali sana, sikuzaliwa nazo, tumepambana.
Binafsi ya kuzaliwa na
Oh, cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulikotoka sipo tulipo. Ili kuwa ndoto kushika tuzo mbili kwa wakati mmoja kwenye washiriki wengi, si unaelewa, watu wako zaidi ya 60.
Unakuja unapata tuzo zote wewe. Sio jambo jepesi. So kuna kitu ambacho tumepiga, ni step kubwa, na I believe usiku huu, kesho asubuhi ni story nyingine. Dnasse anaenda kuongeza mashabiki wengine wapya, lakini pia nimekutana na mashabiki wengine wapya. Kuna wengine walisikia tu nyimbo wamjui Dnasse, kwa mara ya kwanza wamemuona. So na uhakika kesho naenda kuongeza mashabiki wengine. Yaani kuanzia sasa kuna watu saizi wako kustream nyimbo, wanaangalia vipi Dnasse yuko vipi, kitu kama hicho hapo. So I believe naenda kuongeza na nazidi kufungua, nazidi kuchana kurasa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunashukuru watu wote mliofika Vwawa FM.
Cha kwanza kabisa ni kama hichi kilichofanyika kwenye tuzo hizi, mgeni rasmi alikuwa DC. It means wanaanza kutuconnect na serikali moja kwa moja. Mimi nimefanya matukio mengi sana ambayo nilikuwa natamani serikali kinamna moja au nyingine iwepo, sikuweza kuifikia, lakini kupitia tuzo hizi na uhakika na uwezo kumfuata mkuu wa wilaya kama ameappreciate pale akaweza kutoa kitu chochote kwa Dnasse, nikimfuata nikamwambia bwana, nina jambo langu, it means tunaingia taratibu na I believe tutafika tunakoenda. Mwenyezi Mungu ana njia zake nyingi za kukufikisha kwa watu. Inawezekana siku ya leo ni njia ya kumfikisha Dnasse anakoelekea.
Nampataje Dnasse labda kwenye mitandao ya kijamii?
Hola.
Mpataje kwenye mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii unaandika Dnasse TZ, DNASSEHTZ, Instagram, TikTok hivyo hivyo. Lakini pia ukiingia YouTube unaandika Dnasse TZ, DNASSE, unaandika tutatoboa, unakutana na magoma pale. Na kazi nyingi sana ambazo nimezifanya, na kazi nyingi sana ambazo nimefanya vizuri. So inawezekana wewe ni shabiki yangu lakini hukuwahi kujua kama ni mimi hapo. So ingia pale, andika hapo, utamkuta msanii wako pendwa uliyempigia kula na ameshinda tuzo usiku wa leo. Taarifa hizi zifikie dunia mzima kwamba Dnasse ameshinda tuzo usiku wa leo.
Umepigaje yako kajina? Kwa faida ya mtazamaji.